Info Channel. Subscribe now.
Kama kawa tunashukuru kwa kutufuatilia, subscribe, subscribe, subscribe. Tunaomba mwanangu tuzidi kusogea namna hiyo. Khalid Ganga, nimekutana na mwamba moja aka Poor Millionaire. Unajua watu wanajua hiyo Poor Millionaire, wanaisikia hiyo Poor Millionaire, lakini mwamba mwenyewe ni nani huyo? Umeelewa?
Yeah.
Jina kamili ile ni nini ile?
Ile bwana ni Poor Millionaire, pua yake ni pua ya kimaskini afu milionea. Kwa hiyo ni maskini alafu ni tajiri, ambayo ni maskini, yani sisi sio watu ambao tuna hela hivyo, lakini ni watu ambao tunatoa ushauri kiakili, kuwasaidia watu ambao wanafanya game movement zao, kuwa support pia underground, kumove, kuwapa moyo, sababu unajua muziki una changamoto nyingi sana. Mtu anaweza akakutana na watu akawa anavunjika moyo, lakini akikutana na watu kama sisi kina Poor Millionaire ndo tunakuwa tunampa moyo bwana, kuwa inawezekana, kila kitu kinawezekana, lakini inahitaji subra, uvumilivu, adabu na vitu kama hivyo.
Poor Millionaire. Kabla ya Poor Millionaire ile kwanza wewe jina ni nani ile? Maana hiyo itakuwa ni kama AKA.
Bwana, mimi jina langu maarufu kabisa ni ile jina langu kutoka nyumbani naitwa Mohamed Nasor Yami.
Hii Poor Millionaire imekujaje sasa? Milionea yani poor kabisa, maskini
Bwana, Poor Millionaire imetoka kwenye kama kitu cha 2007 2008 hivi, ambayo mwanangu Babu wa Kitaa brother yangu ndo alitoa hilo jina Poor Millionaire. Sababu Babu niko nakaa, tuko tunakaa, tulikuwa neighbors, family friend Mikocheni hapo.
Wewe mwenyewe umekaa King'oko?
King'oko kule niko nakaa. Sasa sema wao wako yani hatuko mbali na mimi nilipokuwa nakaa. Kwa hiyo walikuwa mabrother zangu kina Langa, kina Babu, kina
Au wewe yule mtoto ambaye ulikuwa unatoroka home unakwenda zako pale King'oko? Maana ulikuwa ule upande mwingine eh.
Hapana, niko storoki ila ilikuwa ndo hivyo, yani niko ndo yani daily lazima niende kwa mabro pale na kuwa na chill nao. Yeah, yani kupata, si unajua nikikaa na watu kama wale kuna vitu fulani niko na vihitaji, kwa hiyo walikuwa wananijenga. Kwa hiyo ndo likatokea hilo jina Poor Millionaire. Ipo hata nyimbo Country kaimbia hiyo Poor Millionaire, popo Poor Millionaire. Ipo ngoma long time Country kaifanyia hiyo ngoma.
Ilikuwa kwa ajili yako?
Yeah, ilikuwa kwa ajili yangu.
Bwana Mwambo anatoa support sana kwa wasanii wa Bongo, hususan Bongo Flava. Na jina hilo limekuwa limetajwa mara kwa mara hivi. Hata kwenye ngoma ile ya B.O.B imecharaza mule, mwamba mmoja alikuchana mule.
Yeah. Yeah. Nyandu ni kakaangu, Nyandu ni kakaangu na mrespect sana, ni mtu ambaye amenitoa nyumbani nikawa naishi naye. Yaani ni mtu ambaye wa kwanza kunichukua nyumbani, akamwambia bi mkubwa bwana unahitaji nikae naye ili aweze kujua life inaendaje. Kwa hiyo Nyandu ni kakaangu kabisa na mrespect yani.
Kwa hiyo yani tukitafsiri inaonekana kama mtoto fulani wa kishua hivi, lakini ulikuwa unataka maisha ya wale wauni hivi yani.
Hapana, sio akishua, lakini alhamdulillah tunasema nyumbani, lakini sio akishua kivile, sababu si unajua akishua daddy yes daddy I'm going wanajulikana. Kwa hiyo mimi sio akishua, lakini niko na mabraza zangu ambao walikuwa wananipenda, wakaona bora huyu kijana tukae naye ili aweze kujua movement mbili tatu na kuweza kuishi maisha aina yote. Si unajua kuna wengine wanakuwa very lazy wanapokuwa kinyumbani nyumbani.
Yes, of course.
Yeah, kwa hiyo Nyandu namrespect sana na mheshimu sana, yeye mwenyewe anajua ni kaka yangu ambaye amenilea tangia niko dogo mpaka nimekuwa.
Home kuleta mitikasi fulani hivi kama home kuzingua wazazi ama ndugu wengine baada ya kuona kuzungukwa na watu ambao wanatafsiriwa na muziki, lakini kipindi hiko kwa tafsiri hiyo muziki ulikuwa siki hivyo, jamii kama ilikuwa hajaelewa mafanikio yake yani.
Yeah. Yeah, ilikuwa inaniletea matatizo lakini sio sana, sababu nilikuwa najaribu kuwaeleza pia familia yangu ni watu aina gani nakaa nao, na pia mama yangu alikuwa anamjua Nyandu. Mimi mama yangu anawajua washikaji zangu wote, yani mabraza zangu wote anawajua. Kwa hiyo haikuniletea shida sana, sema kuna changamoto mbili tatu, si unajua maza anaweza akasikia story bwana kitu fulani kitu fulani, wale sijui namna gani namna gani. Kwa hiyo mimi nakuwa nakaa naye chini namuelekeza, naambia bwana sio hivyo sio hivyo, hivi hivi, na yeye mwenyewe anaona hadi leo nimekuwa niko hivi, kwa anaona kabisa fresh.
Fresh. Haija kushawishi wewe kutaka kuchana hivi ama kuimba kuingia kwenye game rasmi hivi?
Imenishawishi sana, sema sio kila mmoja afanye, sio kila mmoja afanye. Kwa hiyo si wengine tunaweza tukawa tumechill, tukawa tunafanya vitu vingine kama hivyo, tuna support mziki au sio bana, kuwasimamia watu. Mimi ni mtu ambaye najitoa sana kwa washikaji zangu kina Country. Kama Country mimi ndo mtu wa kwanza ambaye nimeshika CD yake ya The Only One, nikaa naisambaza mwenyewe kwa ma DJ. Nishazinguana sana ma DJ kina Skills kina nani kipindi hicho. You are the only one Country ndo anatoka mdogo wangu. Mimi ndo nilikuwa nimeshika CD nilikuwa naisambaza. Kwa hiyo ni mtu ambaye napenda harakati, napenda sana mziki. Kwa mziki uko kwenye damu na wadau wote wanajua kuwa pua, yani pua na mziki yani da ni kama sijui nikwambiaje.
Kama kina maji.
Kwa kifupi umeshatumia gharama zako sana kusogeza game hivi. Gharama hata za kifedha direct hivi.
Sometimes nakuwa natumia fedha zangu, lakini siwezi kutaja sababu sio vitu vya kusema kutaja, sababu mimi ninavyokuwa nafanya for the love, sifanyi kwa ajili ya kuanza eti kumfaidisha fulani au fulani, no. I do it for the love. Kwa hiyo yeah, sometimes natokea do that.
Official ushaikuwa meneja wa ile kabisa hivi. Ukiacha mbali ile support kwamba mimi nitapeleka ngoma sehemu fulani, labda nitapush kitu fulani, nitapush hela kidogo kurekodi ama video. Manager as manager ile, huyu msanii wangu, huyu ni msanii wangu. Achana na ile support ya kishikaji.
Bado sijapata hiyo nafasi, lakini hiyo nafasi ndio ipo kwenye akili yangu. Yaani nataka 2021 hii niwe rasmi, niwe hivyo ili niweze kupata, sababu na vijana wengi wako nyuma yangu na ma models na wasanii wako nyuma yangu ambao underground hamna watu wanawajua. Kwa hiyo nahitaji 2021 ndio itakuwa hiyo kitu changu ambacho nitakuja nacho.
Ambao watatoka kwenye tasnia hiyo ya muziki kwa mfano, utapenda kusimamia hata yule ambaye tayari alishatoka
Yeah. Yeah, kama anaweza kunitrust, anaweza kuamini nini naweza nikafanya. Yeah, anytime mtu yoyote naweza nikafanya naye kazi. Cha msingi ni kunitrust, aweze kuniamini, tuweze kupendana na tuweze kufanya kitu kimoja, tuweze kushauriana, tuweze kufanya kitu ambacho yani we get along, yani mimi na yeye inabidi tuwe kitu kimoja.
moja.
Yeah. Yeah, tunaweza.
Mitikasi kama hizo kuna kupanda na kushuka, sometime watu wanaweza wakakatisha tamaa hivi. Itaweza kaja kutokea siku kaja kuzira hivi, ukasema mabaya ya mtu ambao umemsaidia, ukataja kiasi cha fedha ambacho umesaidia, gharama upoteza nini, siku ya kikufika nini, unaweza ukachana tu mtu hivi ama kizingua.
Hapana, siwezi kuchana sababu unajua wakati unafanya kitu na mtu unafanya for the love. Kwa hiyo ukisema umemchana mtu mchane, labda ulikuwa unafanya nini nini, hiyo yenyewe hata jamii yenyewe hawezi kukuelewa, sababu wakati mnafanya kile kitu hamkupanga kama mtakuja kudhalilishana. Kwa hiyo kumdhalilisha mtu sio vizuri, na kitu chochote hata mtu akikufanyia ubaya, mimi naamini Mungu.
Mungu ndo.
Ndo kila kitu. Kwa hiyo Mungu anaweza akalipa. Kama mimi ndo nimekuwa na makosa, basi Mwenyezi Mungu mimi atanilipia. Kama yeye ana makosa, basi Mungu atamlipia na yeye. Si unajua?
Umegusa hadi kwenye mambo ya modo nini.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinagusisha tu tasnia ya muziki, kumbe hata modo na kingine kipi labda
Yeah, na models na madansa pia nao nawasimamia, sababu mimi kitambo nilikuwa napenda sana kucheza. Sema mimi nilikuwa napenda sana kucheza charanga, salsa, ndo mchezo wangu nilikuwa nacheza na dadangu wa kike sana. Yeah, kwa hiyo nilikuwa napenda sana dance. Kwa hiyo na watu kama dance na models na pia na wasanii wa kuimba na pia na wasanii wa kuchana pia nao. Yeah.
kwenye ngoma ya intro nafikiri ni ya Country Boys.
Yeah. Yeah.
Leo umepiga intro pale.
Yeah.
Hebu kumbusha ile intro pale.
Ile intro ni well done, well done, well done. You are perfect. Ile sema niseme yani niwe mwazi, ile sikuingiza mimi, ile ilikuwa ya Country mwenyewe ndo kai create, lakini akaangalia akaona, je, hii nafasi inamfit nani ambaye itaendana naye? Akaona so kesi mwanangu pua uko wapi?
Kama kuna uwindi fulani hivi.
Bwana. Yeah, sema ile kila kitu mwenyewe Country ndo alikuwa amefanya intro ile, kila kitu sound ile, kila kitu ameingiza ni Country mwenyewe. Yeah.
Kwa hiyo kwa kifupi wewe na Country itakuwa ni washikaji sana hivi.
Ni familia yangu, sio mshikaji, ni familia yangu.
Sasa ishakuwa family kwa sababu umesema brother yake ndo amekupa jina la Pua, na wewe wakati uko yangu ulikuwa unakwenda kwa kina Country.
Mandingo family ni familia yangu, Mama Mandingo, Darehema ni masista wote wanajua ni ile ni familia yangu kabisa.
Sasa King'oko ile watu walikuwa wanakuaje? Kwa sababu wewe kama ulikuwa tofauti hivi na jamii ya King'oko hivi. Hakuna mishangao sana ilikuwa eh.
Amna, sababu wote walikuwa wananijua, mabraza walikuwa wananijua wote, kwa walikuwa wanajua kabisa udogo janja. Afa
Sio kama mwanzo mabraza wenyewe walikuwa wanasema kama unaleta usnichi hivi.
hapana, hapana, siwezi kuleta usnitch. Kwa sio usnitch, afu mimi basi ujue niko na watu wengi, niko na kina Nyandu, niko na kina Country, niko na watu wengi, niko na Amba, niko na yani niko na different type of people, yani niko nao sababu mimi ni mtu wa watu, afu ni mcheshi. Hata watu ukiwauliza kuhusu mimi watakwambia afu ni mtu ambaye ni hard working. Yeah, kwa hiyo niko na kila mtu, sinaga mambo hayo. Mimi kwanza sinaga mambo ya kuongelea mambo ya watu. Yani mimi nikifanya nawe kazi ujue tumefanya mimi na wewe. Nikienda kufanya kazi na mtu mwingine that means nafanya kazi na mtu mwingine. Kwa hiyo mambo yako wewe hayamuhusu mtu mwingine. Kwa hiyo nafanya kazi na mtu mwingine, hiyo ni kazi yake. Na pia sipendi kufanya kazi na mtu ambaye mbea mbea, mtu mwenye kupenda kujua mambo ya watu. Siwezi kufanya kazi nawe ukiwa mtu wa design hiyo.
POOR Millionaire unaina wapi tasnia ya Bongo Flava kwa mwaka wa 2021 hii?
Naiona mbali sababu nikiangalia dogo zangu kina Lunya, kama Lunya anakuja yuko kwa spidi sana na nafurahi sana sababu Lunya nimekaa naye muda mrefu sana. Tumekaa kwa country pamoja, si unajua, kwa hiyo namuona is going far, is going big, is getting bigger. You understand? Na country pia kama father, unaona jinsi anavyoichukua generation, anavyoipeleka mpaka wanaonekana kina Lunya, kina Conboi, kina Salmin. Yeah, kwa hiyo I expect wafanye kitu kikubwa 2021 na I believe them they're gonna do something big.
Na unaonaje wasanii wa sasa ambao wanatoka sasa hivi ukilinganisha na ile hustling za wasanii wa zamani? Wasanii wa sasa wanasema, inasemekana kwamba kuna nafasi ya wao kutoboa kwa muda mfupi zaidi ukilinganisha na zile hustle za zamani. Hiyo pana ukweli kama ukiwa mkali?
Yeah, inategemea, ina ukweli ndani yake na pia ina ukweli na uongo pia ndani yake, sababu kitu kizuri kinajionyesha na unaweza ukafanya kitu kizuri lakini watu wasielewe na pia wasielewe kwa nini, sababu sasa hivi music industry ilivyo, yani inahitaji investment. Tupa hela upate hela. Kama huwezi kutupa hela manake you won't get nothing. Sijui umeelewa. Kwa hiyo inahitaji investment. Muziki umebadilika, unahitaji investment, unahitaji proper management, unahitaji vitu vingi, unahitaji connections. Kwa hiyo yeah, yani kama una watu ambao wanaweza kukusimamia wako vizuri na they have connection, yeah, yani ni muda mchache tu unaweza ukatoboa.
Tunaweza kusema muda mfupi ujao POOR MILLIONAIRE atakuwa na bonge moja hivi la lebo hivi ama kampuni fulani ambalo tutakuwa na wasanii ndani yake na wasimamia.
Yeah, hiyo ndo dream yangu. Namuomba Mungu tu ikifika muda nitaweza kuitangaza, lakini niko bado nahangaikia 77 Gang Entertainment.
77 Gang.
Yeah, entertainment ambayo ndo kampuni yangu ambayo ndo nataka nije nayo, lakini bado kuna vitu fulani inabidi nivikamilishe, siwezi kuviongelea sana, lakini inshallah Mungu akinijalia mambo yakishakaa sawa nitaiweka official. Yeah.
Bwana ni POOR MILLIONAIRE. Maana anaitwa Mohamed, Mohamed aka POOR MILLIONAIRE.
Yeah.
Mmoja kati ya wadau wa muziki huu wa Bongo Flava ambao wamesogeza kwa kiasi chake. Tunaweza kupiga na story na kuweza kumfahamu kidogo hivi huyo POOR MILLIONAIRE ni nani. Unaweza ukarifaa ngoma kibao hivi za washikaji hao wakina B.O.B, lakini ile ngoma ya intro ya Country Boy ndio amepiga intro pale. Bwana POOR MILLIONAIRE, kila la heri bro.
Yo, salute bro.
Pamoja sana.
Love.
Gangana Info Channel, subscribe now.